Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ata ufhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu at-ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkiri wa nafa wal intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bibarakati nabiyyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawassal bibarakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama ash-shaykh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafa'ana Allahu bihima amin. Faslun. Tunaendelea na ilmu ya fiqh, Kitabu Fat-Hul Karib. Faslun fi bayani dia. Hii ni fasli katika kuweka wazi dia. Dia sawa. Wa huwa almalu alwajibu, nao ni mali inayopasa, biljinaya, kwa kukaa manza, ala hurri, inayopasa kwa muungwana, fi nafsi, katika kuua nafsi, au tarafin, au kukata kiungo. Kwa hiyo dia ni kama tuseme fidia, umeelewa, ya kumlipa yule ambaye umemuulia au umemvunja kiungo umekikata kiungo chake, kukata kiungo. Faslun, hii ni faslu fi bayani dia, katika kuweka wazi dia. Wa huwa almalu alwajibu, nayo ni mali yenye kupasa, biljinaya, kwa kukuamanza, inapasa ala hurri, aitoe mtu muungwana, fi nafsi, katika kuua nafsi, au tarafin, au kukata kiungo cha mtu. Wadiyatu ala darbain, na dia iko juu ya namna mbili, kuna mughalladha wa mukhaffafa, yenye kufanywa nzito na yenye kufanywa nyepesi. Adiyatu ala darbaini, dia iko juu ya namna mbili, mughalladhatun wa mukhaffafatun, yenye kufanywa nzito na yenye kufanywa nyepesi. Wala thalitha lahuma, wala hakuna dia ya tatu, hakuna dia ya tatu katika hizo dia mbili. Falmughalladha, basi dia yenye kufanywa nzito, bisababi katili dhakari lhurri, nayo inapatikana kwa sababu ya katili dhakari lhurri, kumuua mwanamume muungwana, almuslim, muislamu, amdan, akamuua kwa kusudi au ukamuua kwa makusudi. Falmughalladha, dia yenye kufanywa nzito inapatikana bisababi katili dhakari lhurri, kwa sababu ya kumuua mwanamume muungwana, almuslim, aliye muislamu, amdan, ukamuua kwa kukusudia, sio bahati mbaya. Sawa jamani. Dia yake au hisabu yake ni mi'atu minal ibili, ni ngamia mia. Mi'atu minal ibili ni ngamia mia. Wal mi'atu, na hao mia ni muthallatha, ni wenye kugawanywa makundi matatu. Wal mi'atu, na hao mia, muthallatha, ni wenye kugawanywa makundi matatu. Thalathuna hiqa wa thalathuna jazaa, 30 watakuwa ni hika na 30 ni jazaa, mitamba hiyo. Wasabaka maanahuma, yametangulia maana ya jazaa na maana ya hika fi kitabi zaka, katika kitabu chetu cha zaka tumesoma, kifuatilie vizuri, pekua nyuma karatasi utaziona. Wa arbauna khalifa, na 40 wawe ni khalifa. Wa arbauna khalifa, na 40 wawe ni khalifa, maana wana matumbo, wana mimba. Bifatihi lkhai lmujama, kwa fataa ya khe almujama yenye kitone, kwa fataa ya khe yenye kitone, sawa. Wa kasiri lami, na kwa kasiri ya lamu. Wa bilfa'in, na kwa fe, sawa. Wafassaraha almusannifu, amewafasiri au khalifa musannifu, bikaulihi, kwa kusemakwe, fi butuniha auladiha, pana katika matumbo yao watoto wao. Fi butuniha, pana katika matumbo yao, Auladuha, watoto wao, auladuha. Walmana anna al-arba'ina hawamil, maana khalisi kwamba ngamia 40 ndo wao khalifa wawe ni wenye mimba. Walmaana maana anna al-arba'ina kwamba ngamia 40 katika hao ambao ni khalifa wawe ni hawamil, ni wenye mimba. Wa athbutu hamluha, itathibiti umimba wao bikauli ahli lkhibarat bil ibil, kwa kauli ya watu wenye ujuzi kwa ngamia, madaktari wanaowajua ngamia. Sio daktari lazima avae nguo nyeupe, wale watu wafugaji wanaojua kufuga ngamia watajua kwamba huyu ana mimba, huyu bado. Umeelewa? Wa yathbutu hamluha, itathibiti huo umimba wake bikauli ahli lkhibara, kwa kauli ya watu wenye ujuzi bil ibili, wa ngamia. Sawa. Hiyo ni dia tu mukhalladha, tunakuwa dia tu mukhaffafa. Je, dia yenye kufanywa nyepesi ni ipi? Wal mukhaffafatu, na dia yenye kufanywa nyepesi yenye kuhafifishwa, hii inapatikana bisababi katili dhakari lhurri lmuslimi, kwa sababu ya kumuua mwanamume muungwana Muislamu. Hii ni miatu minal ibili, ni ngamia 100 vile vile, lakini wal miatu, na hao ngamia 100 hapa ni muhammaswa, umeelewa? Ni wenye kugawanywa mafungu matano. Kule ilikuwa ni muthalatha, ni wenye kugawanywa mafungu mangapi? Matatu. Hapa ni muhammaswa, wenye kugawanywa mafungu mangapi? Matano. Muhammasa, sio kaona nswadi 20 hikatun, 20 ni au hika, wa 20 adha, wa 20 binta labun, wa 20 ibna labun, wa 20 binta makhadhi. Sawa. Wa mata wajabat lil ibili, tumeelewana nafikiri. Na muda wote kutakapopasa kwa ngamia, mtu atakiwa lazima atoe ngamia. Kumepasa ala katili au akila, kumepasa juu ya mwenye kuua au nduguze. Sawa. Uhidhat, watachukuliwa min ibili man wajabat alaihi, kutachukuliwa miongoni mwa ngamia kwa mani, kwa yule ambaye wajabat alaihi, kumepasa juu yake kuchukuliwa. Wa mata wajabat lil ibil, na muda wote kutakapopasa kwa ngamia, ala katili, juu ya mwenye kuua, au akila au nduguze. Sawa. Uhidhat, watachukuliwa ngamia, min ibili, watachukuliwa miongoni mwa ngamia, man, kwa yule ambaye wajabat alaihi, imepasa juu yake yeye kutoa hao ngamia. Wa ilam yakul lahu ibul, endapo huyo ambaye kumepasa kutoa ngamia hana ngamia sasa. Wa ilam yakun, endapo hana yeye ibilu ngamia, fatughadhu, patachukuliwa min ghalibi ibili baldati baladihi. Umeelewa? Kwake yeye hakuna ngamia wa kutoa, patachukuliwa sawa, min ghalibi ibili, kutokana na ngamia walioshinda waliozoeleka, baldati baladii, kwenye mji huo wa kimji. Umeelewa? Taangalia hapo mjini, sawa. Au kabila tu badawi, au kabila, umeelewa, la hapo mashambani kwao. Baba hapa ni mjini, je kijijini kwao wanatumia vitu gani, ngamia gani? Umeelewa? Fa ilam yakun fil baldati au al kabila ibilu, itakapokuwa hapana mjini kwao hawana ngamia, katika kabila lao hawana ngamia, fatughadhu min ghalibi ibil akrabil biladi, patachukuliwa kutokana na karibu wa ngamia, umeelewa, kwa mji ambao uko karibu nao, umeelewa. Mfano labda huyu kwa atoe ngamia ni mtu wa Tanga, Tanga mjini hana ngamia, tumeenda kwao pia Mwagogo huko hakuna ngamia, tutafanyaje? Tutaangalia mji wa karibu, tutasogea sogea kidogo, Muheza je hakuna? Tutachukua ngamia wa Muheza. Twaelewana? Lakini sawa. Fatukhadhu min ghalibi ibil akrabil bilad, watachukuliwa kutokana na ghalib ya ngamia wa mji wa karibu Ila maudhi muaddi, wapelekwe mahala ambapo ndio pa kutekeleza. Fa in udimat liibilu, pakikosekanwa ngamia, untukila ila kimatiha, patagurwa pendwe kwenye kima chake. Fa in udimat liibilu, wakikosekana ngamia, untukila, kutagurwa, Ila qimatiha, watu waende kwenye kima cha ngamia hao. Wa fi nusatin ukhra fa in unwizatil ibilu, endapo watakosekana ngamia, untukila patagurwa ila kimatiha, kwenye kima chake, unwizat, pakikosekanwa. Hadha ma fi lkauli ljadid wa huwa sahih, ndio ambayo yako katika kauli jadidi ya Imam Shafi, nayo ni kauli sahihi. Tuko pamoja mashekhe, twende mbele. Wakila fil kadim, kuna semwa katika kauli kadim, yantakilu ila 1000 dinari, kama hakuna ngamia kabisa kwa kila njia zote, basi atatoa dinari 1000 fi haki ahli dhahabi, katika haki ya watu wa dhahabu. Au yantakilu, au atagura ila 12,000 dirham, mpaka kwenye dirham 12,000 fi haki ahli lfidda, katika haki ya watu wa nini, wa fedha. Au yantakilu ila 12,000 dirham, atagura kwenye dirhamu 2,000, meelewa, fi haki ahli lfidda. Wasawaun fi ma dhukira, ni mamoja katika ambayo yametajwa, adiyatul mughalladha wal mukhaffafa, kwa dia yenye kufanywa nzito na dia yenye kufanywa nyepesi ni sawa tu, sawa. Wa in ghulidhat, na itakapofanywa nzito ile dia, alal kadimi, tuendapo na kauli kadimu, zida alaiha thuluth, patazidishwa juu yake thuluth. Wa in ghulidhat, na itakapofanywa nzito dia sasa, alal kadim, tuendapo na kauli kadim, zida alaiha, panazidishwa juu ya ile hesabu athuluth, kunazidishwa thuluth. Umeelewa? Lakini kama unatia thamani pesa yaongezwa thuluth katika ile pesa. Aikadaruhu, kiasi chake ambacho fi dananir, kipo katika dinari 1333 dinara. Ni dinari ngapi? 1300, 1300, umeelewa? Wa 33 na dinari 33, Wa thuluthu dinar, na thuluthi ya dinari. Umeelewa wa shekhe? Wa fil fidda, na katika fedha patazidishwa nini? 16,000 dirham, dirhamu 16,000. Mwanaelewa? Lakini wakati ilikuwa kama ni dirhamu ni 12,000 zitapelekwa mpaka zifike 10 na ngapi? 16. Watughalladhu diyatul khatwa'i, na hufanywa nzito dia ya kukosea. Watughalladhu diyatul khatwa'i, na hufanywa nzito dia ya kukosea. Fi thalathati mawadhi, katika mahala mutatu mkitokea humo. Ahaduha idha katala fil haram, atakapoua mtu katika haramu Maka. Dia hii ni ya khatwa, lakini inafanywa ni mughalladha, kwa sababu pale mahala penyewe ulipoua ni patukufu. Idha katala, atakapoua mtu fil harami, ay haramu Maka. Amma alkatlu fi harami almadina au alkatli fi hali alihram, katika yale kuelimia, fala tughalladh fihi ala alaswahi, hapo haifanywi nzito tunapo na kauli aswahi. Wathani madhkurun, na mahala papili pametajwa fi kauli almusannifi, au katala fil ashhuri alhurum, au aliua katika miezi mitukufu, ama aliua katika miezi mitukufu ambayo ni Dhulqaada, Dhulhijja wal Muharram wa Rajab. Kama umeua miezi mitukufu, hata kama ni bahati mbaya, inafanywa nini? Inafanywa nzito dia yako. Wathalithu madhkurun fi kaulihi au katala kariba lahu, au alimuua nduguye, mtu kamuua ndugu yake, dharahimi mahrami, mwenye udugu naye, bisukuni lmuhmala, kwa sekna ya he isoko na kitone, Rahimin. Falyakun lahim, itakapokuwa lam yakuni rahimi mahrama lahu, kama hana udugu hala kuwa ni mahramu wake, sawa. Kabintu la ami, kabinti la ami, kama binti ami, fala taghalidha fi katliha, haifanywi nzito dia katika kumuhua mtu ambaye sio maharamu wako, ni ndugu yako lakini si maharamu wako. Maharamu wako ni yule ambaye huwezi kuoana naye endapo ni mke sawa na mume. Mwanaelewa? Lakini Wadiyatul mar'atu, masala mengine twende na dia ya mwanamke, wal khuntha almushkal, na muntha mushkil ala nisfi. Ndio maana kote kule amesema bisababi katili dhakari lhurri lmuslimi, mwakumbuka bado mwanamke hajatajwa, ndo hapo tunataja wadiyatul mar'at, na dia ya mwanamke, kulipa fidia ya kumuua mwanamke au kumkata kiungo mwanamke. Wal khuntha almushkil, na huntha mushkil ala nisfi, ni juu ya nusu, min diyati rajuli, kutokana na dia ya mwanamume, nafsan wa jurha, ikiwa ni nafsi au ni jeraha. Umemkata mwankibibi mkono, basi utalipa mkono wa mwankibibi nusu ya mwakibibi. Naeleweka? Lakini haya, fafidiyatu hurri muslima, hurrati muslima, pana katika dia ya mwanamke muungwana Muislamu, fi katile amdi, katika kuua kwa kusudi, au shibihi abdi, au kufanana kwa kusudi, 50 minal ibili, ni kutoa ngamia 50. Sawa. 15 hika, ambao wamegawanywa mafungu hayo, 15 hika wa 15 jadha wa 20 khalifa ibilan hawamil, ngamia wenye mimba. Mashekhe, tuko pamoja? Wa fi katili khatwa'i, na katika kuua kwa kukosea bahati mbaya, ashiru banatin, wanagawanywa hashiru banati mahadh, iwe kuna banati mahadhi 10, wa ashiru banati labun, wa ashiru bani labuni, wa ashiru hiqaq, wa ashiru jadha'i. Sawa. Wadiyatul yahudi wan nasrani, na dia ya myahudi na mnaswara. Umemuua myahudi, umemuua mnasara, roba bahati mbaya uko Baitul Maqdis mwenzetu, uko Jerusalem. Wal mustaman wal muahad, na mwenye kuamini mustaman na muahad, thuluthu diyatul muslim, ni thuluthi ya dia ya Muislamu. Ile mia ile unaigawanya mara tatu, umeelewa? Nafsan wa jurha, ikiwa ni nafsi na ikiwa ni jeraha. Wadiyatul yahudi wan nasrani, na dia ya Yahudi na mnaswara. Walmustaman walmuahad, athuluthu ni thuluthu ya diyatul muslim, ni thuluthu ya diyatul muslim nafsan wa jurha. Wa ama almajusi, na ama majusi, fafihi thulutha ashara diyatul muslim, ni thuluthi mbili hizo, umeelewa? Thulutha ashara, si ndio? Ni thuluthi mbili, thuluthi 12, umeelewa? Ya diyatul muslim. Wa akhsaru minhu thuluthu khamsu diyatul muslim, ni thuluthi ya khamsi ya dia ya Muislamu. Hapa nafikiri panakuwa pazuri. Au msemaje?